Baada ya ripoti kumfikia rais wa Ukraine Bwana Zelensky ya kwamba licha ya makubaliano kati yake na Urusi ya kuacha mashambulizi ili raia waondoke, hasa wanawake na watoto, bado kuna familia imeuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Kirusi. Rais huyo amekasirika kiasi cha kutoa vitisho kwa yeyote aliyehusika na atakayeendelea kuhusika na kuua raia wa Ukraine. Katika hotuba yake, Zelensky alisema maneno yafuatayo, nukuu, "Familia imeuawa eneo la Irpin leo, mwanaume, mwanamke na watoto wawili barabarani kabisa.
В Ірпені було вбито родину: чоловіка, жінку і двох дітей. Прямо на дорозі, як звірі, коли вони намагалися просто вийти з міста, щоб врятуватись.
Walikuwa wanajaribu kutoka nje ya mji ili watoroke, familia nzima.
Цілу родину. Скільки таких родин в Україні загинуло?
Ni familia ngapi kama hii zimekufa Ukraine?
Ми не пробачимо.
Hatutasamehe, hatutasahau.
Ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства, кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала накази і нажимала на пуск.
Tutamuadhibu kila mmoja atakayefanya ukatili katika vita hii. Tutamtafuta kila mpumbavu aliyelenga majiji yetu, watu wetu, aliyelipua ardhi yetu, aliyefyatua makombora, aliyetoa amri ya kubonyeza kitufe cha kuanza.
Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могил.
Hakutakuwa na mahali salama kwa ajili yake popote duniani isipokuwa kaburini." Mwisho wa nukuu. Hapo awali wakati vita hii inaanza, Ukraine walikuwa wakiwatendea mema wanajeshi wa Urusi pale walipojisalimisha au kukamatwa, lakini kwa kauli hizi mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele pembeni yake, na kwa maoni zaidi tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment au kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.